Donrugi.
Tulipoishia katika sehemu ya pili ni baada ya Asha kugundua kuwa mwasimu wake Adela ambaye alishawahi kumpora mpenzi wake Joffrey atakuwa anamhitaji Nancy wawe wapenzi, na yeye akaanza kuhitaji awe na Nancy ili kumlipizia Adela. Sasa tuendelee. Aliendelea kuikunja ile karatasi iliyotoka kwa Adela hadi Nancy aliporudi na kuisoma. Wakati Nancy anataka kuondoka, Asha aliongea. Tafadhali Nancy, usiniache hapa mwenyewe. Sipo sawa. Hiyo karatasi sijui imeelezea kitu gani, lakini ile ya kwangu ilikuwa ya maana sana. Kuna matatizo yamenikuta, nimeomba ruhusa wamekataa. Wamesema kesho ndio nisije. Yaani ruhusa yangu ianzie kesho. Sina mtu aliye karibu yangu wa kunifariji na kuomba wewe tafadhali. Asha aliongea huku akionekana na huzuni, mtu anayeongea anayotoka moyoni. Sawa, nakuja kwanza nikamsikilize Adela. Nancy aliongea na kuondoka alipo Adela. Akiwa ndio wamefika, mwalimu aliingia ili kufundisha. Mwalimu alifundisha hadi muda wa kwenda nyumbani ulipofika. Nancy alimfuata Asha, lakini Asha hakuna alichomjibu hata kimoja kwa kuwa alikasirika sana baada ya Nancy kuondoka kwa Adela na sio kubaki kwake. Nancy aliendelea kuongea bila kujibiwa hadi Asha alivyomwacha na kuondoka zake. Wakati bado Nancy amesimama, Adela alifika na kumwambia waende. Kesho yake chuoni, Asha hakutokea chuoni kwa kuwa alikuwa na ruhusa. Nancy alimwandikia meseji kwenye simu yake. Nilisahau jana kukuuliza, kwa nini uliomba ruhusa? Kuna tatizo gani? Haukuona umuhimu kwa sababu sina maana yote kwako. Asha alimjibu. Sio hivyo, niambie uko wapi nije. Nancy aliongea. Kwani leo haujaenda chuo? Asha alimuuliza. Nipo, lakini nitaomba ruhusa. Waliendelea kuchati. Baadaye Nancy akachukua daftari na kuondoka zake. Aliomba ruhusa na kwenda nyumbani. Aliwasiliana na Asha na kwenda kukutana naye. Nancy alienda hadi alipoelekezwa na Asha. Akakuta wapo wawili, Asha na mwingine ambaye hakumfahamu. Mambo zenu, alisalimia na wote wakaitika. Shemu, mimi naondoka. Yule mwingine alimwaga Asha. Sawa, baadaye au kesho, Asha alimjibu. Niambie Nancy, chuoni wanasemaje? Asha aliongea. Nancy hakuwa sawa, aliuliza, kwani Asha wewe una mpenzi? Nimesikia umeitwa shemeji. Kwa nini nisiwe naye na kwa nini unauliza? Asha alimjibu na kuuliza. Afadhali wengine mnao wanaowapenda na sio wengine tunaohangaikia waliopenda tayari. Nancy aliongea, Asha akicheka. Una maana gani? Sina maana yote ile ya msingi, lakini najikuta naongea tu. Nancy aliongea. Waliendelea kuongea wakiwa wamekaa. Nancy, mwanzoni na majonzi hapa nilipo, yani sipo sawa. Asha aliongea. Majonzi gani hayo? Freddy kaniacha. Nancy alishtuka akakaa bila kuongea kitu. Mbona usemi hata pole jamani Nancy? Alizidi kuongea lakini Nancy hakuongea kitu, akaamua kuondoka zake akimwacha Asha amekaa. Asha alishangaa lakini naye akaondoka zake kwenda nyumbani. Kesho yake tena chuo Asha hakutokea kwa kuwa aliomba ruhusa siku kadhaa. Nancy alikuwa akiwaza, kwa nini mtu umwache mtu anayekupenda jamani? Huyu Freddy ni nani yeye hasa? Wakati akiwaza hayo, Adela alimfuata na kukaa. Jana uliondoka hata kuniaga jamani, ulikuwa na Asha. Adela aliongea. Hivi Adela, kuna sababu gani sasa kumpenda mtu alafu namwacha? Nancy aliongea. Mbona sikuelewi Nancy, kuna aliyekuacha? Na kama yupo achana naye, wapo wengi mbona wanaokuhitaji. Adela aliongea. Wakati huo Nisha aliyemkataa Nancy alisogea na kukaa kiti kimoja na Adela. Alisalimia mambo zenu na wote wakaitika. Na Nancy akaendelea kumuuliza Adela, hivi Adela, unamfahamu Freddy? Nancy aliuliza. Wote walishtuka. Nisha akauliza, Freddy yupi na wa nini? Nimemuuliza Adela, hata hivyo wewe haujaitwa hapa. Nancy aliongea kwa hasira, maana hata hivyo Nisha alimkataa. Ndiyo sijaitwa, lakini mpenzi wangu akitajwa lazima niulize, nijue kama kuna usalama. Kwa akili zako unafikiri utafanya nini ili Aliongea. Wakati akiendelea, Adela alidakia akisema, sawa basi, si ndio ajibiwe vizuri. Freddy ni mpenzi wake na Nisha, sawa, kama ulikuwa hujui hilo. Kwa hiyo Freddy, kwa hiyo kamwacha Asha kisa wewe Nisha. Nancy aliongea, wote walishangaa, kwani Asha alikuwa na mahusiano na Freddy? Adela aliongea. Wakati wanaendelea, mwalimu aliingia. Baadaye pumziko, Daudi akiwa na Nancy nje, Nisha aliwafuata na kumtaka Daudi wapishe kidogo. Daudi alitoka na kuwaacha. Wakati anaondoka, alikutana na Adela. Wewe, rafiki yako yuko wapi? Akimaanisha rafiki yake Nancy. Adela aliuliza. Nimemwacha na Nisha, sijui kakubaliwa leo maana Nisha ndiye kamfuata mwenyewe. Nahisi Nancy leo atafurahi maana hawezi kuamini. Daudi aliongea na kuondoka zake. Adela aliwafuata walipo. Jamani, mbona kama maongezi yenu ya siri? Kuna usalama kweli? Adela aliuliza. Ndiyo, tupishe kidogo, Nisha akamjibu. Lakini Nisha, wewe mbona hauna msimamo? Wewe Nancy haumtaki, una mwingine Freddy. Kwa sasa Nancy ni wa kwangu. Nisha, usimfuatefate, bila hivyo tutagombana muda sio mrefu. Adela aliongea. Nancy akiwa anashangaa habari za kuwa anapendwa na Adela ambaye alimwambia kama kutesti tu baada ya kuona amekataliwa na Nisha. Hapo kuna maswali ya kujiuliza. Je, ni kweli Nisha akamkubalia Nancy? Adela rafiki yake Nisha ambaye anamtaka Nancy kwa sasa atampata? Na vipi kuhusu Asha aliyevunja urafiki wake na Adela kisa Adela kumpora mpenzi? Vipi kuhusu huyu Freddy ambaye Asha kasema kamkosa, halafu Nancy kagundua kuwa ni mpenzi wake Nisha, mwanamke anayempenda? Kwa maana nyingine ni kuwa Asha kashawakosa wanaume wawili ambao mmoja ni Joffrey aliyeporwa na Adela na urafiki wao ukaisha, na mwingine ni Freddy ambaye kaporwa na Nisha. Hebu fuatilia story hii hadi mwisho tukajue nini hatima yake na hao Joffrey na Freddy ni akina nani. Naitwa Donrugi.